Leo ni siku nyingine, wakati mwingine tunazungumza na TR Msigwa. Nitazungumza maneno machache sana ambayo yanatufanya tuone umuhimu, na inawezekana waliona, ndio maana bwana mkubwa akasema. Leo majira ya saa 12 nilipata simu kwa mtu wangu wa karibu. Kwanza alinipigia simu siku mbili zilizopita akaniambia, bwana, hali yangu sio nzuri, nimeharisha sana damu na hivi niko hospitali. Baada ya muda, siku ya pili akanipigia simu, bwana, nitengenezee dawa ya kuongeza damu. Leo saa 12 ameniambia, TR Msigwa, nimeomba wanitoe au wanipe transfer niende hospitali kubwa, na hiyo hospitali ilikuwepo ni kubwa na ina gharama kubwa, damu hakuna. Bahati nzuri nikamtengenezea, nikamsafirishia. Kwa nini nimezungumza kisa hichi? Kiongozi anaotarajiwa kuzikwa siku ya Ijumaa kwa mujibu wa taratibu zinavyokwenda, aliwahi kusema waliopitwa na wakati ni wale wanaodharau mbadala wa hospitali au wa kisayansi. Wazungu wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuwafanya watu wakatae mila yao na asili yao. Leo amekosa damu hospitali. Tumetumia vitu vya asili ambavyo vitamrejeshea damu kwa haraka kwa siku moja, maisha yake yataendelea. Lakini kungekuwa na ushirikiano mzuri, wataalamu hawa na wataalamu hawa, kuna mgonjwa ambaye amepungukiwa na kitu fulani, huenda mawazo ya watu wawili hawa yangeweza kumnusuru mgonjwa yule. Lakini kwa sababu ya ubinafsi na kutokuwa huru kiakili, hatujajikomboa kutoka katika utumwa wa kiakili, anaamini yeye ndiyo mwenye taaluma na akishindwa yeye mtu mwingine hawezi kutatua tatizo lile. Huu ndo ujinga unaoitafuna Afrika. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu binafsi Kenya, akinieleza namna gani hospitali zilivyohemewa. Lakini leo kwenye pitapita yangu kwenye mitandao wameandika kabisa kama hospitali zimejaa wagonjwa wa corona kwenye mitandao, na nukuu kutoka kwenye mtandao. Lakini sisi kupitia utaratibu wetu pale Mombasa, ambao wenyewe ni Kenya, watu wengi waliotumia dawa ambao tulitengeneza pale wamepata mafanikio makubwa sana na wametoka hospitali. Kwa hiyo kuna kila sababu magonjwa haya ya corona na mangineyo. Leo ukimwi ni tatizo katika Afrika, hatujaweza kulidhibiti kabisa kwa sababu nyingi tu. Sababu ya kwanza, mtu anakubali kwenda kuuza utu wake, kusimama barabarani, hajui anayekutana naye afya yake ikoje. Anakutana naye huenda akapata maambukizi kwa sababu ya 10,000, 20,000, yakagharimu maisha yake au yakawasumbua ndugu zake kwa sababu ya ukosefu wa umakini na kushindwa kudhibiti hisia. Lakini huwezi kumlaumu sana kwa sababu kuna mtu mwingine anahisi kama yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika anatereza, hana njia ya kufanya. Na elimu zenyewe ndio hizi, unamaliza degree unatarajia uajiriwe, huna kazi. Kunajikuta unaona njia pekee iliyobakia ni kutoa mwili wangu nipate kidogo ili nikale na wanangu au nikale mimi binafsi. Kwa hiyo kuto kuangalia kwa sababu ya uwezo duni, inawezekana ukajikuta unapata maambukizi pasipo kutarajia au kutegemea. Kwa hiyo kama tunaweka vichwa pamoja, tuna uwezo mzuri sana wa kutatua matatizo kwa ndugu zetu na wagonjwa wetu na mambo mengine yakaendelea. Lakini tukiendelea tukaona huyu ndo kasoma, huyu hakusoma, Sasa hiyo shule ulisoma peke yako? Wakati mwingine najiuliza, nakosa majibu kwa kweli. Lakini wewe ndio mwanasayansi, wewe sio mwanasayansi. Wakati mwingine ukajiuliza wanasayansi wa Tanzania wamevumbua nini? Nilikuwa namuona gavana pale Mombasa anajiuliza wasomi wa Kenya wako wapi? Mbona hatuoni walichofanya? Ni kwa sababu ya kuendelea kuthamini utumwa wa kiakili ambao uliokithiri kwa kuamini taaluma ya wenzetu ni bora zaidi kuliko za kwetu. Kwa haya yanayotokea, tunakuwa wazito kutatua matatizo yetu kwa sababu kile tunachojua hakina uwezo wa kutatua matatizo yetu. Kwa hiyo madhumuni ya mazungumzo yangu ya leo, tuna kila sababu na kumuomba rais anayekuja pale alipoishia mtangulizi wake kuongeza nguvu, lazima aendeleze juhudi zile ili tuwe na jawabu katika matatizo yanayotukabili kupitia mali asili yetu. Na bahati nzuri ni sheria, na bahati nzuri dawa zimeshasajiliwa. Dawa zimesajiliwa, kwa hiyo zimeshatambulika rasmi. Kwa hiyo ni kuzitengenezea mazingira mazuri ya kuzipa nafasi, hasa katika kuzitambulisha katika mahospitali, ili tuweze kutatua changamoto. Na mimi nimeshajiandaa katika vitabu vya semina ili kuweza kutoa mwongozo kwa madaktari namna gani wanatumia ili kuwasaidia watu ambao kwa kweli wanakosa jawabu. Kwa mfano, mgonjwa leo kukaa hospitali siku 3 hana damu. Ningekuwa sina taaluma hiyo, angetumia nini na angefanya nini? Kule tulipoamini kwao ni kwa wanasayansi na ndio wasomi zaidi, amekosa msaada. Kwa hiyo sisi ambaye tuko nje tumemsaidia. Kwa hiyo madhumuni ya mazungumzo yangu leo, tunaweza kushirikiana kutatua matatizo yanayoikabili taifa letu, matatizo yanayoikabili Afrika. Nilikuwa nazungumza, sasa hivi nazungumza sana na watu wa Kenya. Haipiti masaa 4 5, najaribu kuwashauri sana ndugu zangu wanaotoka katika taifa hilo la Kenya. Nikasema bahati nzuri wenzetu mnaweza mkapata chanjo au mkaamua kuchanja. Kama mmeshapata chanjo, mnaogopa nini mtu ambaye hajachanjwa kuja kwenu wakati wewe tayari una chanjo? Kwa sababu ukishachanjwa tafsiri yake hutoambukizwa kwa sababu una kinga tayari. Hata kama hujaifanyia research hiyo chanjo, hujatizama kwa muda wa miezi 6, kwa muda wa mwaka, madhara yake, faida yake, umekubali kwa sababu kasema bwana mkubwa kuwa ni dawa, ni chanjo nzuri ya kisayansi, imepitishwa WHO, kwa sababu ni akili kuambiwa, na wewe unaamua kuchukua hiyo, unawapa wenzako. Kwa nini una hofu wakati tayari umeshakuwa na chanjo? Kuna kila sababu ya msingi wa Afrika kupanua wigo wa fikra. Bila hivyo tutapukuchika, kwa sababu tunakwenda kuwazima, tunaishi kwa kutumia ndoto za wenzetu, tunaishi kwa kutumia mitazamo ya wenzetu, tunaishi kwa kuendelea kushabikia vinaotoka kwa wenzetu pasipo kukaa kwa kina, kuchunguza na kuvipatia jawabu la kutosha. Nilitoa mfano China katika mazungumzo yangu ya nyuma aliyopita, nikatoa mfano Irani. Irani nafikiri na wao muda mrefu wanaweza wakatangaza chanjo yao, lakini wametumia wataalamu wao wa ndani kutatua matatizo yanayowakabili. Kwa dunia sasa inavyoenda, ni busara zaidi kuhakikisha unajenga uwezo wa wataalamu wako wa ndani pasipo kuchagua na kuboresha vipaji ambavyo kuna watu wana vipaji virefu sana. Waziri mmoja alifariki ambaye alikuwa ananifurahisha sana. Alisema mtu kwa mfano taasisi fulani imefunga simu, yeye nyumbani kwake akafungua simu. Yule mtu huwezi kumkamata, amekushinda akili. Lazima ushirikiane naye ili uweze kuona namna gani mnaenda mbele zaidi. Lakini kwa sababu akili ya laana ya Kiafrika, unaweza ukamfunga yule mtu anatengeneza labda bunduki au anatengeneza kitu fulani, badala ya kukaa naye ukazungumza naye Ni kwa sababu wewe una mamlaka na ni akili kuambiwa, unaweza ukamfunga yule wakati ule ujuzi badala kutumika kwa faida ya taifa lako unashindwa kufanya kazi. Ni vizuri sana tuthamini vipaji, tuvisogeze vipaji karibu, viweze kulisaidia taifa na mataifa yetu ya Afrika kuliko kutegemea kila wanachotengeneza wenzetu watuletee, na sisi kazi yetu ni kupokea na kuanza kukisifu pasipo kukifanyia uchunguzi wa kina na wa kutosha katika safari yetu ya maisha. Kwa nukta ya mazungumzo yangu ya leo katika kipindi chetu cha Tuzungumze na TR Msigwa, wakati umefika wa kujaribu kurekebisha mifumo ya sera katika hizi nchi za Afrika ili zile dawa ambazo zina uwezo wa kusaidia watu kwenye kila kona, alipo Mtanzania, alipo Mkenya, alipo Mganda, alipo Mnyarwanda, alipo Mburundi, Mkongomani, ili aweze kutumia njia hiyo kuliondoa tatizo linalomkabili na maisha mengine yaendelee. Ili jambo linawezekana, na kama hatutofanya hivyo tutaendelea kuwa watumwa wa watoto wenzetu, na huku tukijinasibu tumesoma profesa, dokta, sijui master, hakuna chochote. Ni sawasawa na yule binti ambaye mimi namkubali sana, amesoma vizuri Marekani, lakini amerudi zake Mwanza, ameanza biashara yake ya kuuza makande na amewashirikisha wenzake katika biashara ile, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ni lazima tutafute njia nzuri zaidi ya kujenga ushirikiano wenye vipaji na wenye upeo mkubwa ili kuweza kutatua matatizo yanayotukabili katika safari yetu ya afya au safari zingine katika kutafuta ufumbuzi wa maisha kutokana na changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii yetu ya Kiafrika katika safari yetu ya maisha. Kesho Mungu akinijalia afya njema, nitaonesha kwenye YouTube yetu namna gani ushauri wetu umeweza kufanikisha zaidi katika kupoteza kwa asilimia kubwa zaidi kwa muda mchache zaidi neno ule mstari wa positive. Tutakuonesha video mtu anavyopima na mstari unavyopotea kwa muda mchache mno. Ni vizuri tukaendelea kutafakari kwa kina, tukaendelea kufanya kazi kwa maarifa na juhudi na ubunifu zaidi, na tusichoki na tusioni aibu kuwauliza wenye uwezo mzuri zaidi kuliko sisi, ili tuweze kufikia katika dhamira tunaokusudia. Katika kila sekta, katika biashara yako, katika kazi yako, unapoona umekwama, jaribu kumtafuta mtu ambaye unaona kabisa ana uwezo zaidi, anaweza akakuongoza au akakushauri zaidi ili uweze kufikia katika matumaini yanayowezekana. Usikubali kusema haiwezekani. Usikubali hivyo, kwa sababu dunia ipo na Mungu yupo. Mungu atakupa hekima namna gani unaweza kupita sehemu ambapo ulikuwa utarajii kupita na ukafika salama. Kikubwa ni kuwa mwadilifu, kuwa mkweli na kumtanguliza Mungu mbele katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo linalokabili. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRMC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.